SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Manara ni vitu viwili tofauti. Akataka ni hivyo, asitake ni hivyo, kwa sababu mimi na Haji Manara licha ya kujuana kupitia yeye alipokuzwa, mimi ndo nilipooa, kwa hiyo namjua. Yaani alipokuzwa ile nyumba Kariakoo kwa Bisaidu, mimi ndo mke wangu alipotoka pale ndo ukweni. Kwa hiyo hanitishi, hanibabaishi, namjua kinyume kimbelembele, na akinitibua nitatekenya moja tu. Nilitekenya moja tu, nikaambia kama sio Simba ingekuwa kondakta wa daladala, kaja juu, nitakuumiza mimi. Na uzuri ni kwamba natoa pongezi za dhati. Muungwana ni yule mwenye kusema kweli iwapo mtu kafanya kweli. Tusiwe wanafiki tukapindisha pindisha. Wasafi wamefanya kitu kizuri, kitu kikubwa, kitu ambacho ni cha kuigwa mfano, ni kitu ambacho kinastahili kupongezwa. Kijana mwenye umri mdogo anaingia kwenye biashara kubwa, kaingia kwenye umaarufu mkubwa, ni star wa Afrika. Ukigusa show yake dola laki, laki na ishirini. Hatukufikiria kwenda huko sisi. Ilikuwa ujanja ujanja, unapenyezewa 700,000, unaambiwa nyingine usipofanya utaona. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunakwenda katika ulimwengu wa hamasa, ulimwengu wa namna ya ukweli na uwazi, kwa sababu Swahiba Mtembezi kutoka Dar es Salaam, Yanga Africans, mabingwa wa kihistoria, nasema Haji, inuka unisabahi, inuka, chuma kinaongea. Usipoinuka utakuwa umemkosea waziri heshima. Inuka, inuka wewe. Bwana mkuu kakukosea heshima wewe, nakwambia hivyo. Kwa hiyo kwenye kamati ile. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo unaweza kuona kabisa, hakuna kushoto bila kulia, hakuna mke bila mume, hakuna kulia bila kucheka, ni maisha tu, na hakuna simba bila waliomzaa. Si simba imetoka ubavuni mwa Yanga, unabisha. Wajanja wajanja tu nyinyi, branding nyingi nini, ujanja ujanja tu wa mjini. Lakini the best brand tunapokwenda kuipeleka itakuwa ni Young Africans, kwa sababu mweledi nimekuja, siji kupiga domo mimi. Wewe unanivimbia kwenye mitandao ya kijamii, mimi nitadeliver tu. Alafu mwisho tutakuja kuangalia benki account ya Simba na ya Yanga miaka mitatu ijayo. Sasa hivi utanisimanga. Kwa hiyo namna ya kipekee unaweza ukalipokea jambo kubwa la Sports Arena kutoka Wasafi FM kwa niaba ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Mimi nasema neno moja, kongole Diamond, kongole Wasafi, hongereni sana, hongereni sana. Ulimwengu ni ulimwengu mpana, unahitaji fursa kuchukuliwa, na keki ya media ni pana. Anayekuja akichukua atafanya hiki, mwingine atafanya kile. Tunatakiwa tupeane support kwa namna moja ama nyingine. Chuki kwamba hii ni media hii, hii ni media hii tusitazame, hii ni media hii tusitazame, tunatakiwa tuziweke pembeni, tufanye kitu kimoja tu, entertainment and news broadcasting style, kwamba wewe kama uko kwenye entertainment, deal na entertainment. Wewe kama uko kwenye habari, wewe komalia habari, kwa sababu sote tupo katika jamii moja na tunaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chuma Dr. Mwamba Mbabe. Jamani, namzungumzia nani hapa? Magufuli. Mjomba wangu akimuona anasema, ah, pazito. Ndio neno lake. Akimuona anasema, pazito, anambia, ah, siku nyingine huwa mzee anapoza. Kwa hiyo naombeni na ninyi ndugu zangu mlokuja hapa, tuone mchango, tuione thamani ambayo wameifanya wanahabari Edo Kumwembe kwenye sekta ya michezo, kaifanya fundi Maulidi Baraka wa Kitenge, nyota wa mchezo, kaifanya fundi Yusuf Mkule ambaye ni kijana mdogo. Behind the scene unaweza ukaona vitu vinaandaliwa na vinatolewa juu kwa ukubwa, lakini nyuma kuna wapishi. Mmoja kati ya mpishi hodari mahiri Yusuf Mkule ni mmoja kati ya mpishi mahiri sana, na wengine Mwanaidi na timu yote ambayo ipo kwa ajili ya kuifanya Sports Arena kuweza kuanza safari yake. Lakini nawakaribisha sana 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 kutazama, kusikiliza, kuona, na kwa sababu sisi Yanga itakuwa ni sehemu yetu ya kujidai. Kwa ninavyojua Simba jina tu wewe. Kwa ninavyojua blaza we Yanga najua eti umeguna sasa nini? Basi kila kizuri chako mjomba. Kwa hiyo kwa hili tuseme tukubali, linapofanyika kubwa basi tu appreciate, tusipige kona kona. Na kwa mantiki hiyo kupitia brand Chapa GSM ambao ndo official kit supplier wa Yanga, Mungu akijalia inshallah nitakuja kuleta jezi 50 kwa Sports Arena zipate kugaiwa kwa niaba ya GSM as official kit supplier wa Yanga, na ikiwezekana vile occasion ndogo ndogo zile tutadistribute tu vitu vya Yanga, haina shida. Hilo najua Haji hawezi kuahidi kwa sababu yeye hana decision katika sehemu hizo, hawezi kuahidi. Naweza kusema hivyo nikiwa najua kile tunachokifanya, na kama tutashirikiana kupitia Sports Arena pia, inshallah nadhani wiki ijayo baada ya mechi ya kuwapiga wale Pyramids, inshallah nikirudi kabla kwenda kutoa magodoro, kutoa vitanda kwa ajili ya shule ambayo iko Kigamboni nimeichagua, tutashirikiana pia na Sports Arena kuchagiza hilo kwenda kufanya kitu kurudisha kwa jamii kwa niaba ya Yanga. Kwa hiyo ningependa kuyasema hayo kwa siku ya leo kwa sababu kusema sijui, lakini nimezungumza walau kidogo. Kwa hiyo naombeni Mungu atubariki sana wote ambao tumefika, na Mungu akubariki sana Diamond Platnumz, fundi mnyama Simba, mtu mbaya, na wote ambao mmefika kwa ajili ya tukio hili. Tuseme tu kitu kikubwa kimoja, anayefanya mpe sapoti ili akifanikiwa ujigambe na wewe ulicontribute. Ole wako afanikiwe kumpa sapoti atakusimanga. Asanteni sana.
Asante sana, anaitwa Antonio Nugazi.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.